Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Elizabeth Michael, bado anazidi kutiririka mambo mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram, yeye pamoja na mashabiki zake, ambako bwana nimetoka kukuletea kwamba mada kamili ni kwamba kuna wababa ambao hawazijali sana familia zao. Unakuta wao na marafiki zao kazi yao ni kutoka katika viwanja mbalimbali, lakini familia huku unakuta inapitia msoto, inapitia tabu, inapitia shida, lakini mshua hata ajali hilo. Kwa sasa kuna mashabiki hapa ambao wameweza kuungana na Elizabeth Michael, ambapo Elizabeth Michael ameweza kuwakaribisha katika Insta story, so wanashare hapa mawazo mbalimbali. Kama kuna huyu hapa alikuwa amesema kwamba halo, alikuwa anatujali sana mwanzo, but marafiki zake wakatuzidi nguvu. Ni mwaka sasa umepita bila familia kutoka out. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba kila weekend, anaendelea huyu jamaa anaendelea kwa huyu mwanamke by the way anaendelea kwa kusema kwamba kila weekend anasema amechoka, anataka kupumzika, lakini ikifika saa 10 anapepea zake yeye na marafiki zake. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba jamani, kuna somo nilisikiliza kwenye mahubiri lilinifanya hata mimi nijitafakari sana. Kuna aina marafiki ukiwaweka karibu kama wana tabia za aina fulani, hata ujifanye unajua kujicontrol vipi, lazima na wewe utapata hizo tabia. Anasema see next post nitashare maelezo. So anasema hii ilikuwa ni tarehe 25 Mei 2022. Hii ni alipokuwa kanisani, so alikuwa na note. So anasema kwamba nguvu ya mahusiano. So mchungaji ndo alikuwa anahubiri sasa hivyo, Elizabeth Michael alikuwa na note. So ndo anaanza kutueleza, anasema mahusiano yanaweza kubadilisha tabia yako, mahusiano yoyote yale. Mfano, Petro alitembea na Yesu kwa miaka 3 mpaka akafanana na Yesu. Anasema makundi mabaya yanaharibu tabia njema. Anaendelea kwa kusema kwamba tabia itaharibiwa. Hiyo ni Wakorinto 15 mstari wa 33 na kuendelea. Anasema maneno utakayosikia yatatengeneza imani ndani yako na matendo na maneno hayo yataanza kuharibiwa. Okay. So Elizabeth Michael akaja akaandika kwamba hakuna kitu kama wale ni marafiki zangu, lakini tuko tofauti. With time lazima mtafanana. Hakuna kitu kama wale ni marafiki zangu, lakini tuko tofauti. With time lazima mtafanana. Mkikaa na kushare vitu lazima vitaanza kujenga imani ndani yako na utaanza kuvi practice. Kuvi practice, au sio? Anaweza kusema kwamba maneno hujenga imani kwa sababu maneno ni roho. Ezekieli 2 mstari wa 2 na kuendelea. Anaendelea kusema kwamba ufahamu utaharibiwa. Anasema kuwa kusoma au kuona vitu vibaya kunaweza kukutengeneza ufahamu mbaya. So Elizabeth Michael akaja akaandika kwamba maneno ni roho. Kama bae wako anakaa na marafiki wahuni, just with time na yeye ataelekea huko kuwa mhuni. Kama ni wachoyo, walevi, wagomvi, maabusers na kuendelea, lazima the same thing itajengeka ndani yake. Anasema hii hata kwetu wanawake ni muhimu sana kuangalia unajiweka karibu na aina gani ya watu. Anasema hapa tunaongelea ukaribu, sio ile kuonana mara moja moja, ukaribu. Unaona bwana. So yeye akaja akasema kwamba shabiki akaja akasema kwamba Mama G, kuna mtu anakufuatilia anauliza mbona haoni tag yake. Anasema mkewe leo atakoma. Huyu akaja akasema ishakuwa vita mtaani, mtaleft group sasa hivi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mke wangu apewe ulinzi kwanza, hana tabia ya kutoka na marafiki, mostly tuna familia vacation bus. Elizabeth Michael akaja akasema basi muweke kwenye maombi sana asije akabadilika. Kwa sababu kwamba mume wangu mwanaume wa Kichaga anajali sana familia yake kwa kweli. Kama umegundua waliotagiwa asilimia 90 ni Wachaga, basi Elizabeth Michael, naomba pongezi yangu. Yakaja akasema sanamu lao liwekwe kwenye mlima Kilimanjaro please. Inaonekana Wachaga wanajali sana familia zao, au sio? Huyu mwingine akaja akasema na tujifunze kuwapikia vizuri washibe nyumbani, na nyumbani pawe na hewa safi kutoka hovyo sio rahisi.
Pasipo sababu ya msingi. Lakini kama nyumbani hawali wakashiba chakula kibovu, basi mume wako lazima atatoka tu. Elizabeth Michael akaja akasema mmesikia? Pikie waume zenu vizuri. Kwa sababu kwamba tunapowaombea wafanikiwe, tunatakiwa tuwaombee wakumbuke familia pia. Kwa sababu kwamba babangu haelewi, ila familia kuiona pesa yake ni kama kuona bomu la nyuklia. Babangu alewi, okay, babangu alewi, ila familia kuiona pesa yake ni kama kuona bomu la nyuklia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba baba Nyonzo wangu nina furaha sana. Kwamba baba Nyonzo wangu anafurahi sana kulewa na marafiki. Mwingine akaja akasema yani muzea alipataga milioni 52, niliambulia 300,000 tu. Kwamba niliambulia laki tu, wanasema ila marafiki walijua kuzichezea nyie. Hii hatari. Huyu akaja akasema alafu akipata shida wa kudili nazo ni wewe. Anasema hivi sijui wanawazaga nini wao wazazi. Kwa sababu kwamba wangu hanywi pombe wala haruki viwanja, ila ana focus na maendeleo kwa sana hadi anapitiliza. Huyu akaja akasema, Elizabeth Michael akaja akasema hilo ni tatizo jingine. Kuta wanaume wana focus sana kwenye kazi. Kwa sababu kwamba hello Elizabeth, niko novena day. Niko novena day ya 8 au siku ya 8. Nimeitua kazi sehemu mbili tofauti. We dada ubarikiwe Bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hiyo ya marafiki ni kweli kabisa. Mi bebi wangu alikuwa vizuri tu, lakini akaanza kuvuta bangi kama starehe yani. Kwa sababu kwamba mume wangu alipata zaidi ya milioni 70, sijambulia hata senti. Nikachukua milioni 1, ilikuwa kesi kubwa mno. Yakaja Elizabeth Michael akamwambia kuna mahali anapeleka mwali wangu kwa hiari yake. Anasema sina uhakika lakini nimewaza tu kwa sauti. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hivi unajua mume wangu G anatimiza mwaka kesho kutwa tu hapa, mbona anakauka? Mbona unakauka? Huyu akaja akasema, Elizabeth Michael akamwambia kwamba anasubiri zawadi zako, mambo mengine majaliwa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.